Rejeshwa pamoja na mbingu pale ambapo tulikuwa tumetanga mbali, tukianzia kwa wazazi wetu walioanguka dhambini, lakini mbingu zikaandaa upatanisho na msamaha wa Mungu ulionekana kwa wanadamu. Bwana sifiwe. Kwa hiyo ikiwa Bwana asingekuwa na mpango wa ukombozi, hata wazazi wetu wa kwanza walipoanguka katika dhambi, huenda wangepotelea hapo na kusingekuwa na tumaini lililo jema. Lakini kwa sababu mbingu zilikuwa zimekwisha kukaa, zikaandaa mpango wa ukombozi kwa ajili ya mwanadamu, tunaona kwamba njia mbadala ilifanyika na hatimaye mwana wa Mungu mwenyewe ambaye alikuwa akiwakilishwa kama kondoo asiye na hila, asiye na mawaa, alichinjwa mwana kondoo, na hatimaye wazazi hawa wakapata nguo ya kuwastiri, lakini kimaanisha kwamba ni Yesu Kristo mwana wa Mungu atakaye kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Na hatuwezi kwamba kufahamu Mungu aliumba malimwengu mangapi kabla ya kuumba dunia yetu. Lakini katika vitabu vya Mama White, katika kitabu cha maandiko ya awali au maandishi ya awali ya Early Writings ukurasa wa 39, Mama White anasema aliyaona malimwengu kadhaa, hivyo tunafahamu kuwa yapo. Lakini ulimwengu huu ndio pekee ambao wanadamu wa awali ambao Mungu aliwaweka katika sayari hii waliuasi upendo. Ndiyo ambayo upendo wa Mungu wanadamu waliowekwa waliuasi, lakini Mungu akaandaa mpango wa ukombozi. Katika mateso, kifo na ufufuo wake, Mungu alitoa njia pekee ya upatanisho kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu, ili wale watakaopokea upatanisho huo kwa imani wawe na uzima wa milele, na viumbe wote waelewe vizuri zaidi upendo mtakatifu wa Mungu muumbaji usio na kikomo. Upatanisho huu mtakatifu hudhihirisha haki ya sheria ya Mungu na uzuri wa tabia yake. Wakati huo huo hutoa nia ya msamaha kwa ajili yetu. Kifo cha Kristo ni cha badala na cha fidia kiletacho upatanisho na badiliko. Na kwa wale wanaopokea upatanisho huo huwahakikishia ushindi wa mwisho dhidi ya dhambi na mauti. Lakini ni jambo kubwa ni msamaha ambao ulitolewa kwa mwanadamu aliyeasi, na ametukabidhi neno hili upatanisho, msamaha, iweze kuwa ndilo huduma yetu tuliyopewa katika neno la Mungu. Hayo Bwana ameendelea kutukunjulia mikono. Katika somo hili la kumbatio, somo hili limetufundisha kwamba katika huduma ya kukumbatiana au unapokumbatiana na mtu, swala la kumbatio lina hatua tatu. Hatua ya kwanza ni mikono iliyokunjuliwa. Yaani unapohitaji kumkumbatia mtu lazima utakunjua mikono yako miwili kuifanya hiyo hivi na iwe tayari kumkumbatia huyo anayetaka kukumbatiwa.